Mtazamaji, ugonjwa wa malaria umekuwa kero barani Afrika, watu 619,000 wakikumbana na mauti yao kila mwaka tokana tu na makali ya ugonjwa huo, asilimia kubwa ikiwa ni watoto. Kati ya hatua za kupunguza maafa hayo ni kuzinduliwa kwa chanjo ya malaria ambayo kupitia Wizara ya Afya na washikadau wengine wa kimataifa inalenga kaunti 8 katika maeneo ya ziwa ambamo ugonjwa huo umekithiri.
Kupitia Wizara ya Afya Kenya, watoto zaidi watapata kinga dhidi ya ugonjwa wa malaria kutoka kwa chanjo ya kwanza kubuniwa duniani, ikitarajiwa kuanza kupenyeza katika kaunti 8 ziliko katika maeneo ya ziwa.
Kenya has been participating in the malaria vaccine pilot program that has been going on in Kenya, Ghana and Malawi since 2019.
Aidha, ni mradi shirikishi unaohusisha washikadau katika sekta ya afya ukilenga kaunti ndogo 26 katika kaunti za Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga na Kakamega.
We know is that the vaccine is safe, it's effective, and also it reduces substantially the number of severe malaria cases and also hospital admissions among children who are under 5.
Chanjo hiyo ina dozi 4, ya kwanza mtoto anapotimiza umri wa miezi 6, miezi 7, miezi 9 na ya mwisho anapofikisha umri wa miaka 2.
Seen very limited hesitancy specifically around the malaria vaccine, and we think that's in part because of the impact of malaria in the communities. Parents know how big of a problem malaria is for their children, and so the prospect of having a vaccine that can address that really reassures them.
In Kenya, the program has been going on in the Lake Endemic region, 8 counties. That is Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Bungoma, Busia, Vihiga, and also Kakamega. And Kenya was offering the vaccine in 26 sub-counties. And so far, what we have seen is that the coverages for the first dose is above 80%, and for the third dose is above 70%.
Usambazaji wake ulianza mwaka 2019 kaunti ya Homa Bay, ambako visa vya malaria vilipunguka kwa asilimia 8 ikijumuishwa na mbinu nyingine za kukabili ugonjwa huo ambazo ni pamoja na kulala chini ya neti zilizotibiwa mbali na matibabu ya dharura.
In some communities, believe you, they will still say they don't believe in vaccines because it will ruin their lives. So that resistance has to be there. But I'm really glad that it's now up to 80% uptake, and people are really positive about it. And
what we have seen is the resiliency of the immunization programs to be able to provide the vaccine and their ability to scale the vaccine very quickly. So that's been very positive, and it's really shown the impact of the vaccine.
For a new vaccine that is completely out of the normal immunization schedule, and in interactions with the community, the vaccine is very well accepted. We haven't had a lot of challenges.
Trajectory, we are progressing very well. You can see the youth tumeingia kwa system. We are working with the existing structures to ensure that tunasaidiana nao kuhakikisha we achieve the zero malaria in our communities.
Kenya ilikuwa kati ya mataifa matatu barani Afrika, kati yao ikiwa Malawi na Ghana, yaliyoshiriki utumizi wa chanjo hiyo ambayo imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO.
Million doses have been given out to children in those counties, Vihiga, Bungoma, those counties in the Lake region.
We know that the malaria vaccine is not a standalone tool. It's an additional tool in addition to the existing malaria preventive measures.
I think we will be well on our way to trying to eradicate malaria by 2030. All things considered, if we are able to bring to bear new tools like the malaria vaccine. It's an old problem, very old problem, as old as people. It's very difficult to eradicate, but I think we'll be well on our way.
Kwa jumla, takriban watoto 400,000 wamepokea chanjo ya malaria nchini, visa vya ugonjwa huo katika maeneo ilikotumika vikipungua kwa asilimia 75, juhudi zilizowezeshwa na Wizara ya Afya pamoja na washikadau wa afya nchini na kimataifa. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.